The real issues today that we must discuss as a country is that there's a finance bill that is being discussed, which is ni mambo ya ushuru kwa mwananchi that is likely to close very many businesses in Kenya, and therefore haya ni mambo ya kuzungumzwa kwa makini na kwa kina.
Naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho amewarai wabunge kuweka siasa za kichama kando ili warekebishe vifungu katika mswada wa kifedha wa mwaka 2024 vitakavyodhuru biashara na uchumi. Akizungumza baada ya maombi ya Idul Adha katika msikiti wa Umu Kulthum, Joho amewashutumu baadhi ya wabunge kwa kuihujumu uchumi wa nchi ya Kenya.
Mimi nafikiri nchi yetu iko katika wakati ambayo unfortunately viongozi waliomo mamlakani wanacheza ama wanachangia pakubwa katika kuhujumu uchumi wa nchi yetu. And unajua nikisema hivyo kwa sababu hakuna the way you lead a nation ama unapeleka serikali ni kwamba kuna mifano mengi ambaye yametokea katika dunia hii. So I can confidently say here today that the model that is being applied in Kenya today has never worked anywhere else in the world.
Akiongezea, amewaomba wabunge kusikiliza sauti ya Wakenya na kuweka maslahi yao mbele ya siasa za kichama. Pia amesema kwamba mswada huu ukipitishwa basi Wakenya watazidi kuwa maskini zaidi.
Watu ambaye wako katika uongozi wakijiona wao wana uwezo wa kuvuta tu pande yao. Saa hii nchi inataka watu wakae kwa pamoja, especially katika bunge letu. Tunataka tuone watu ambaye wabunge ambaye watakaa wakizungumza kwa maslahi ya mwananchi. Kwa kuchangia kwako kwa kufungwa mabiashara katika taifa letu ni mpango mkubwa wa kuhujumu uchumi. So what you are doing is to make our people poorer every day. So what is your intention? Unataka wabaki maskini ndio uje uendelee kuwa rule eh? Ama unataka kuwashukishe chini ndio ije kuwapa mapeni kidogo kidogo wakufurahikie? Ama unataka wabaki maskini ndio ukiwapatia maendeleo machache ya bursary, some social programs usherekewe kama wewe ni kiongozi mkubwa?
Akimalizia, amesema kwamba chama cha ODM kiko tayari kupinga kupitishwa kwa mswada huo, ila itahitaji muungano wa wabunge kutoka vyama vyote ili waweze kufaulu.
This one, hii nataka nikwambie, hii haitaki ODM peke yake, inataka all political parties. Watu watoke katika kivuli cha chama cha mimi I am UDA and therefore I must fully support the agenda of the party leader of your party. No. This one, as a representative of the people, you must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. It is not a political party issue. We have a position as a party, ODM. Sisi, we are vehemently going to oppose Sisi. But we know it very well. If we do it on our own, tunaweza tusipate the required numbers.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Derrick Otieno.